Isikae, isikae, isikae harufu ya majini, isikae kwenye mwili wako. Harufu ya chini ya maji, ninakutenganisha na hayo maji, ninakutenganisha na hayo maji na huyo mwanaume, maana hautatoa tena sadaka kwa wale majini, hautawapa sadaka, hautawapa nguvu zako, hautawapa. Njoo. Natamka urejesho, natamka urejesho. Kila miwasho na upepo isikae, isikae kwenye mwili wako. Kila harufu ya kuzimu isikae, kila harufu ya majini isikae, isikae, isikae. Yesu afanye kitu. Yesu afanye kitu kwako. Kama uko huko unanisikiliza sasa hivi, una tatizo linalohusu majini, wanakufata kufanya uasherati na wewe, ama wamekumiliki, ama wamechukua vitu vyako, wameiba, wamefunga, wamenuia, wameteka, wamezika, wametupa baharini, whatever. Yesu atende muujiza kwako. Muujiza wako, muujiza wako. Mwambie Yesu asikupite. Will Yesu asikuache, asipite kando yako, bali akuguse, akurejeshe, akurejeshe furaha katika maisha yako, katika mji wako, akurejeshe, rejeshewa. Yesu anatenda, sababu yuko hapa. Yesu anatenda, Yesu anatenda. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, kwa sababu watu wake wako hapa. Akutendee surprise, akutendee muujiza, akutendee muujiza, akutendee jambo kubwa, akutendee jambo zito, jambo kubwa litendeke. Linatendeka, linatendeka jambo la kiungu kwa jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu za kutisha, na jambo hilo ni jepesi machoni pake, jepesi, hakuna lisilowezekana. Pokea viungo vyako, pata ukombozi katika daraja la juu, pata ukombozi katika level nyingine, upate ukombozi katika level ya juu.